Usama bin Sharik kwamba innal mu'min, anayemwamini Mwenyezi Mungu, la yuia kwa matendo mazuri. Kuna vitu vinafanana katika kuvitaja, lakini vinatofautiana katika utendakazi. Tabia nzuri kuna kuwa na kila mwenye matendo mazuri ana tabia nzuri, lakini si kila mwenye tabia nzuri ana matendo mazuri. Kivipi? Kwa sababu tabia ni maumbile, si matendo. Yaani tabia ni mimi, wakati mtu akinitukana nisimjibu. Yaani mimi situkani mtu, mimi simsemi mtu, mimi simpokonyi mtu, mimi simdhulumu mtu, mimi simnyanyasi mtu, mimi simdhi mtu cheo. Hii ni tabia. Matendo sasa, unapokosewa wewe sasa, hapa ndo tutakujua na wewe, je, una tabia nzuri? Inawezekana wewe mtu, lakini je, wakati unapokosewa wewe? Maana saa nyingine kuna watu hawajui kumkosea mtu, lakini mguse uone. Sasa mwenye matendo mazuri tukasema ana tabia nzuri, ni maana hata unapomkosea yeye hakukosei. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hata ukimkosea, hata ukimtukana hakujibu. Wenyewe anaita self defense. Yeye hana. Asema la yuku, anakuta anapata kwa haya matendo yake mazuri darajata saim alqaim, daraja za as-saim alqaim, mtu anayefanya ibada ya kufunga, mtu anayefanya ibada ya kuamka usiku, twajua faida yake. Lakini kuna mtu yeye hainuki usiku, hana funga ya Jumatatu wala ya Alhamisi, lakini kwa kuwa ana muamala mzuri, ana matendo mazuri, hamjibu anayemtukana. Sio hamtukani mtu, kuna tofauti ya mtu hamtukani, hamjibu anayemtukana. Hata na wewe pia, maanake kuna wengine hawatukani, lakini ukwambia na wewe pia. Yeye ukimwambia mimi sikumtukana, yeye ameniambia mimi mpumbavu, na mimi nimemwambia tu na wewe pia sikumtukana. La, na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani aliwasifu akasemaje? Wa idha marru billaghwi marru kirama, wanapopita kwenye upuzi, kwenye jambo la kijinga, kwenye jambo lisokuwa na maana, hawatii lao, ndo marru kirama. Leo ni wangapi tunachangia mada? Leo ni wangapi tunachangia mada? Mada zenyewe zinastahiki katika dini ziitwe allaghu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowasifu qad aflaha almu'minun alisema walladhina hum anil laghwi mu'ridun. Laghwi ni kila jambo ambalo kwamba halikuongezei ukaribu kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, hiyo inaitwa laghu. Kwa mfano, kuzungumzia Kipindi kinachoendelea kwenye TV, wewe wajiongezea nini katika akhera yako? Hivi vipindi vilioko vya Kituruki, sawa vya Kimeksiko, sijui va sinema zetu, sijui nini zetu. Tena kuzungumzia wachezaji, sawa ni wa hapa hapa makwetu, sawa ni wa nje. Mimi na wewe tunajiongezea kitu gani kwa Mola wetu wakati unapochangia bwana, lakini wangemchezesha fulani, wangemchezesha fulani, matokeo yangekuwa mengine. Hatuko katika masala madhambi si madhambi, masala tuko kwamba wewe wataka ujiongezee faida kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema man istawa yaumahu, katika ufanyaji biashara, mfanyaji biashara yoyote hakubali matokeo ya biashara ya jana na ya leo ifanane. Anakwambia tumekosea wapi? Kwa nini leo tusiuze zaidi? Pengine anaweza kusema kwamba jana ilikuwa Jumamosi ni soko, leo si soko. Hii ni biashara baina yako wewe na wenzako. Hebu niambie, soko wewe na Mola wako ni lini na lini si soko? Njoo uniambie shekhe au ustadhi au Izuddin, soko baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu ni siku fulani. Siku fulani hakuna soko, hatuna uwezo wa kuongeza kipato, la, ni wewe tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupokea wakati wowote, saa yoyote, muda wowote, siku yoyote. Saidina Ali bin Abi Talib alipoulizwa, kwa nini wewe siku ya Idi unavaa nguo ambayo kwamba haionyeshi kwamba leo ni Idi? Sababu kimtazamo tumezoea mtu siku ya Idi atakiwa avae nguo aina gani? Mpya. Manake lao ukienda sehemu ukaona watu wote wamevaa nguo mpya, utasema he, leo ni Idi. Manake kila mmoja kafungua kanzu mpya au kile kivazi anachovaa. Sasa mbona wewe siku ya Idi umevaa kanzu ina viraka? Jibu alolijibu Saidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu asema, kula yaumin ma asaina Allaha fihi fahuwa idun lana, siku yoyote, kila siku maadamu hatujamuasi Mwenyezi Mungu, hiyo siku si tuhesabu ni Idi. Sisi Idi ni kila tunapokurubia kwa Mwenyezi Mungu, hiyo tunahesabu ni Idi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia mwenye kulingana siku zake mbili, jana na leo, zikawa sawa sawa, fahuwa makbunun, huyo kafanya biashara ya hasara. Waman kana yaumuhu sharrun min amsihi, na yule ambaye kwamba itakaokuwa leo yake ni mbaya kushinda jana, yani afadhali jana kajitahidi, fahuwa mal'unun, kalaniwa. Kwa sababu gani? Haiwezekani wewe ufanye jambo ulionee testi kisha uache kwenda kwenye jambo ambalo halina testi. Haikubaliki kiakili. Umepikiwa chakula leo hukukipenda, kesho ukapikiwa chakula ukakipenda, ukamwambia mke wangu nitakupika kile ambacho hasikukipenda. Hakuna atakao kufanya hiyo. Akiulizwa Wali wa jana na waleo, ule wali wa nazi na huu wali wa mafuta, upi mzuri? Sema wa nazi. Kesho tupike upi? Pika wa mafuta. Utaonekana wewe umechanganyikiwa bado. Wewe wasema wa nazi ndo mzuri au mafuta mzuri? Wa nazi ndo mzuri. Kesho tupike nini? Tupike wa mafuta, huo ambao si mzuri. Utaonekana wewe una akili. Bal kauli utakao kuitoa utamwambia mke wangu, ikiwezekana kila siku pika wali wa nazi. Kwa sababu gani? Umeuonea ladha. Sasa ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema haiwezekani mja kwa Mola wake jana amefanya mazuri, leo aje afanye mabaya. Huyo bado ana walaki. Kwa hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni matendo yako. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aelezea kuhusu vitendo. Kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema adinu almuamala, dini ni kujua kwenda na watu, dini ni kujua kuamiliana na watu. Na unapoza namna hii utamsikia muhuni lazima uamiliane naye kihuni. Hakuna katika dini hiyo. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani? Idfa billati hiya ahsan. Wakati unapokuwa wewe unataka badilisha jambo, wakati unapotaka kukataza jambo, Qur'ani inakufundisha tumia uslubi billati hiya ahsan, sio hasan, ahsan. Angalia ile njia bora zaidi ni ipi. Katika nyanja za michezo wanakwambia striker bora ni yule anayefunga bao bila kumuumiza mwenzake. Huyu ndo striker bora, huyu anastahili kupewa zawadi ya mfungaji bora. Lakini yule yeye maguvu maguvu, vunja huyu shingo, vunja, muhimu yapate nini? Ushindi. Huyu hafai kupewa mfungaji bora. Sasa katika dini yetu ya Kiislamu hakuna kwamba wahuni lazima tuamiliane na wahuni, kihuni, wapumbavu. Muhuni afaa kulipwa malipo ya kihuni, lakini sio kuamiliana naye kihuni. Manake hata yule unayemwadhibu, muadhibu kwa kuwa ni adhabu imewekwa na Mwenyezi Mungu, lakini si chuki juu yake yeye. Na ndipo ukaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuja mwanamke akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimebeba mimba ya haramu, nataka unisimamishie hadi, nataka unitahirishe, na mimi nishaolewa. Mtume swalla sallam akamwita mzazi wake akamwambia, kaa naye kwa vizuri, akishazaa akamaliza kumnyonyesha mtoto niletee. Na kweli alipozaa, alipomaliza akaletwa, akapigwa mawe. Watu wakaanza kusema sema, siona kijimbelembele yamemkuta. Sisi saa nyingine utasikia mtu kaambiwa fulani bwana ana mdudu, alikuwa hasikii, alikuwa kitatange. Sisi kule kwetu ita kitatange, sijui nyinyi kwetu huku kwenu muitaje, yani mtu hakutulia, mnamuitaje? Ha? Mapepe. Mapepe si yule ambaye hana akili, akili ndo hajatulia. Haya, ambia wewe ulikuwa hukutulia, wewe ulikuwa mapepe wewe. Sasa nimekukuta, utatambua sasa. Hiyo ndio malipo ya yule mtu alokuwa mapepe hakutulia. La, Uislamu hautakiwi namna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la takunu auna lishaitani, msimsaidie shetani. Shetani anamsingamiza na nyinyi mnamsingamiza. Sasa maana dini yetu haikuja namna hiyo. Anafanyiwa lile linalostahiki. Mwivi kaiba, anapewa haki yake ya kuiba, kama ni kukatwa mkono, lakini hasingamizwi. Utakoma wewe, utajua umepata chako, umepata kamili yako, umepata cha mtema kuni, sijui nini nini nini. La, Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyun hamim. Mwenyezi Mungu asema unapotumia uslubi mzuri wa kukataza jambo baya kwa njia iliyokuwa nzuri, huenda yule unayemkataza akahisi, hata kama hatokatazika, lakini akahisi raha kwa njia uliotumilia ya kumkatazia. Lakini huenda ukatumia njia mbaya ikaleta natija mbaya zaidi. Mtu akakwambia bado wewe walijua hilo, subiri wiki ijayo na laja kubwa zaidi, kwa sababu wewe umetumia njia mbaya. Na kutumia njia mbaya si alama ya tabia nzuri. Na ndio ukaona Qur'ani ilipokuja kumwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alinganie, alimwambia ud'u ila sabili rabbika, lingania katika njia ya Mola wako, lakini tumia technical gani, mikakati gani? Mwanzo bil hikma, use your mind, tumia akili kwanza, wal mau'izah, baadaye ndo tumia mazungumzo. Angalia wewe huyu utakaye kumwambia, nikimwambia kwa njia gani ataweza kuathirika, nikimkataza vipi ataweza kukatazika, nikimnasihi vipi ataweza kunasihika. Usije tu kumwambia siku hizi umekuwa mpumbavu, siku hizi umekuwa mshenzi, siku hizi umeanza ubaradhuli. Kama atakwambia mimi sijaanza, mimi nishakuwa championship, nishakuwa bingwa. Ni kama pale mtu wewe amefanya jambo la makosa ukaja ukamtukana, hana mbia sasa ilikuwaje? Sina haja ya kukwambia, si ushamaliza yako, nenda zako tu. Lakini ukamwendea mtu, nimesikitika kusikia habari kadhaa na ni binadamu, lakini mimi mpaka sasa sijaweza kuamini, sijui ilikuwaje kuwaje ndugu yangu. Atakupa maelezo. Lakini umekuja mshenzi, pumbavu, umeona mabangi yako hayo, umeona sijui nini yako, umeona ushenzi wako no, siona umeona maskani yako, sijui umeona marafiki zako, ukamchamba. Baadaye naye ilikuwaje? Anaambia ilikuwaje? Khalas, mshamaliza. Hawezi kukuelezea. Sasa kabla hujatumia maelezo, tumia akili. Kwa nini? Kwa sababu akili ndiyo masdar, ndiyo chimbuko la tabia njema. Na ndio ukaona hakuna sehemu utapata katika tarehe au sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kumkoropikia mtu, hata yule ambaye kwamba alikuja akakosea kwa haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na maswahaba. Hebu jifikirie wewe kama baba umekaa au kiongozi katika familia umekaa na watu wako, aje mtu akushike matai mbele yao akwambie jambo una uhakika hujalifanya, utareact vipi? Yaani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kakaa na maswahaba, akaja mwenye kuja akamshika matai akamwambia, nyinyi Banu Muttalib mukikopeshwa munachelewa sana kulipa. Chukua hii picha ya kwanza, chukua upande huu, upande wa pili. Upande wa kwanza tumechukua alofanywa hili jambo ni nani? Ni nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tuje upande wa pili. Je, alofanya hili ni Sayyidina Abubakar? La. Ni Sayyidina Umar? La. Ni Sayyidina Uthman? La. Ni Sayyidina Talha? Ni Sayyidina Ali? Ni Amr bin al-As? La. Ni Muyahudi. Yani ni mtu ambaye kwamba kitambo anajulikana hana adabu. Unajua saa nyingine mtu anaweza kufanya jambo la kukosa adabu, wewe mwenyewe pia ukachanganyikiwa, huyu si tabia yake, miskini sijui ana nini, huyu tena mpole, huyu tena hatahatukani. Mtu mwenyewe kitambo yeye hana adabu, Muyahudi, hampendi Mtume sallallahu alaihi wa sallam.
Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu ni mmoja alikuwepo kwenye hili tukio. Hamasa zikamshika kuona kiongozi wao anakosewa heshima, akaona hakuna kuweza kumrekebisha huyu mkosaji heshima ila kumkata shingo yake. Akamwambia, ya Rasulullah, da'ni aqta unuqahu, niache nimkate shingo huyu, ana adabu. Mimi na wewe tukiisikia chikiswa, anastahiki hastahiki? Anastahiki. Lakini angalia, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni hodari wa kurekebisha, akatoa funzo ambalo kwamba hili funzo baba alihitaji, mwalimu alihitaji, kiongozi alihitaji, yoyote ambaye kwamba yeye anadai ni mwanachama wa chama cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii system ataka aishi nayo. Ipi? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Sayyidina Umar mambo mawili. Ya Umar, murhu bihusni talab wa murni bihusni al-ada. Sallallahu alayhi wa sallam. Umar, usiangalie huyu katumia njia gani, angalia jambo alilokuja nalo liko sawa, lakini usiwe na haja ya kufanya hilo. Ye kaja shida yake ni ananidai mimi, anataka mimi nimlipe. Mwambie ukimdai mtu muombe kwa njia iliyokuwa nzuri. Mwambie huyu, unapodai chako dai kwa njia mzuri. Tumejua hii. Haya, jingine, wamurni, na uniamrishe pia mimi ninayedaiwa, bihusni lada, naambie na wewe Mtume, ukidaiwa lipa kwa wakati. Hebu kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam yawezekana adaiwa asilipe kwa wakati, na yeye ametuambia sisi inna khiyarakum ahsanukum qadaa, mbora wenu ni yule ambaye wakati anapodaiwa ni hodari, ni mzuri katika kulipa. Ingawa hakuna matatizo ya wenye kudaiwa kama kuchelewa kulipa. Yaani wafanyibiashara wengi utakuta wana malalamishi, sijalipwa, sijalipwa. Ukiuliza wawadai watu gani? Waislamu. Waislamu gani? Wanaoswali. Na Mtume swalla sallam aona hapa, tukaeleza Uislamu wako ni matendo yako. Mtume swalla sallam asema inna khiyarakum, mbora wenu si yule anayeswali sana. Ukidaiwa unalipa vizuri, unalipa in time, humcheleweshei anayekudai. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa akatupa mafundisho kwamba mtu anapokuja kwa jambo la sawa, lakini kwa njia isiyokuwa ya sawa, mwanzo arekebishwa tu, bwana, ukija njia ya kwa nzuri. Pia yule ambaye amekosewa ahitaji pia anasihiwe, hata kama ni mtume. Lakini Mtume swalla sallam akamwambia, ya Umar, muulize huyu, mimi na yeye kweli mimi nimekopesha kwake yeye, lakini mimi na yeye bado siku tatu. Bado siku ngapi? Lipi lilomfanya kaja leo na yatakiwa leo tarehe 8 yeye aje tarehe 11? Mbona kaja mapema na kulalamika hajapewa haki yake? Yule bwana akasema, mimi ni Myahudi, nimemsoma huyu mtume wenu kwenye vitabu vingi sana, sifa zake tofauti tofauti, tabia zake tofauti tofauti, lakini nikakuta kwamba katika tabia zake ana tabia kila ukimfanyia upumbavu yeye anazidi kuwa mpole. Sasa nikaona sina mahala pa kumtest. Unajua, unaweza kuniona mimi shekhe ukasema mashallah, shekhe yule mpole, kumbe ni kama ule udi, Huwezi kujua uhakika mpaka utie kwenye nini? Moto, ndo utajua wanukia kweli. Usitukue pengine waanza kupigwa perfume, nikaa tu limepigwa perfume, ukitia unalisikia linanuka vibaya, likachemuza watu msikiti mzima. Ule moto ndo utatoa uhakika. Mtesti yule mtu, mwangalie ni vipi. We ustadhi, mbwembwe nyingi tu, una lolote wewe? Mimi hapo ndo tutakujua. Sasa huyu asema, nikasema mimi ngoja nimsubiri huyu Muhammad akikaa na watu wake, nende nikamkosee heshima mbele ya watu wake. Akiwaambia jamaa chapa yeye, mtajua huyu si mtume, mikwara tu mingi. Lakini akiwa na utulivu itakuwa ni kweli, kwa sababu kwenye vitabu vyetu vimeandikwa mtu mtume wa mwisho, mtu kila akiwa mpumbavu mbele yake, yeye anazidi kuwa nini? Mpole. Na mimi nanyosha mkono, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan. Sasa Saidna Umar angemkata shingo huyo, angekufa kafiri, ambao sisi wengi tunawahukumu wabaya kabla hatujajua natija yao. Kwa nini akafanya hili? Kwa nini alizungumza hili? Alikuwa na malengo gani kuzungumzia hili? Wewe kashazungumza tayari, hana imani yule, yule si Muislamu yule, kafiri yule. La haula wala quwwata illa billah. Kuna kitendo ambacho kwamba chastahiki mtu kuuawa kama hicho, kuja kumshika mtume mashati, lakini angalia natija yake. Sasa matendo yako ndo yatupa quantity yako, kiwango chako cha dini yako. Dini si kutoa madarasa, dini si kutoa elimu, dini si kuswalisha, dini si kusomesha peke yake, ni katika dini, lakini hakika ya dini ni matendo yako. Safari moja wakati wa khilafa ya Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, aliulizia kuhusu mtu. Jamaa akasema, mashallah, perfect, yani mtu mzuri. Sayyidina Umar akamwambia, akamuuliza yule mtu, la'allaka ra'aitahu yarka'a wa yasjud, huenda wewe umemwona msikitini tu akija kuswali. Je, ushawahi kuamiliana naye kipesa, kifedha? Hebu mkopeshe. Mimi wewe ulinikopesha mimi? Akakuruka futi na mkono. Yule yule unayemuona wewe kwamba huyu mcha Mungu ana kitumbua hapa haswa, hebu mjaribu kwenye hela. Kuna watu ukielezewa kuhusu mambo ya hela utashangaa muamala. Anaswali hakosekani, alfajiri anakuja kabla imamu, lakini kwenye muamala anafeli totally. Kuna watu wanaswali hawaheshimu wazazi, kwenye muamala totally amefeli. Kuna watu wanaswali hawazungumzi ndugu kwa ndugu, feli totally. Kuna watu wanaswali wanadhulumu wake zao, wanadhulumu watoto wao, wanakalia mirathi ya wenzao, wanachukua mali za wenzao. Kwa hiyo matendo yetu ndiyo dini yetu. Kipimo, kila mmoja ajipime yeye anaishi na matendo gani. Tabia nzuri, tabia njema. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia alhusnul khuluq, tabia njema, yudhibu alkhataya, inayayusha. Najua kuyayusha ile barafu si linakuwa donge. Sasa ukitaka liyayuke lile litie kwenye maji. Sasa tabia njema linayayusha makosa, kama yudhibu almaa aljalid, ile barafu namna inavyoyayushwa na maji.
Huwezi kuchukua barafu ukaitia kwenye maji, maji yakaganda. Ni barafu nayo itakuwa maji. Mwenye tabia njema anayaondosha yale madhambi kama maji inayoimaliza ile barafu. Yani matendo yako bora, wakati unapomfanyia mwenzako matendo mazuri na wewe ulikuwa una dhambi, Mungu anajalia kwa yale matendo uliyomfanyia mwenzako mazuri. Umemfanyia mzazi wako matendo mema, umemfanyia mke wako matendo mema, umewafanyia watoto wako matendo mema, umewafanyia ndugu zako matendo mema, umewafanyia majirani zako matendo mema. Yani kila unapofanya ujue bila ya kusema astaghfirullah, automatically yale matendo mema automatically yenyewe yanakwenda kuyayusha yale zile dhambi zako. Wal khuluqu su'i, na tabia mbaya, yufsidu al-amal, inaharibu amali. Yani ukiwa na tabia mbaya wewe, zile swala zako, ile Qur'ani yako, yale madarasa uyatoao, ile elimu itoao, huharibu. Kama yufsidu al-khallu al-asal, kama inavyoharibu siki asali. Siki mnaijua siki? Siki hapa mnaita vile vile siki. Hebu mwambie mtu bwana, nitakupa siki bure, amekuja na asali bwana, angalia asali nzuri, akwambia nzuri, basi uitie na siki itazidi kuwa nzuri. Siki haingii mahala, hakuna kitu ambacho chabadilisha siki, lakini kitu chochote hubadilishwa na siki. Hata nakumbuka kuna kiswa kimoja, kulikuwa kuna watu wawili, mmoja anauza asali, mmoja anauza nini? Anauza nini? Siki. Lakini watu kila wakija, badala kwenda kwenye asali huenda kununua siki. Yule akashangaa, hii siki ya huyu ntamu, mbona watu wote waenda kukimbilia siki badala ya kukimbilia asali? Akamuuliza yule mwenye asali, akamuuliza mwenye siki, bwana, hebu nipe siri, mbona watu kila anayekuja anakuja kununua siki, haji kununua asali? Akamwambia, tofauti yangu mimi na wewe, wewe wauza asali kwa ulimi wa siki, mimi nauza siki kwa ulimi wa asali. Tofauti iko hapo. Wewe ukiuzacho ntamu, lakini ulimi wako ono siki. Mtu akuogopa, nyi washenzi, njoni mnunue asali hapa. Nani atakuja? Lakini yule wauza siki atumia ulimi wa asali. Sasa angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia, unaona siki inavyoharibu asali, basi matendo mabaya yanaharibu amali zako. Unaswali, unainuka usiku, unaswali, unapiga matahajudi, umehifadhi Qur'ani. Unajua kuhifadhi Qur'ani ni kitu kizuri sana, ni kitu kitamu sana. Lakini sisi usituambie bwana mswahafu mzima uko hapa. Sisi tunataka utuoneshe aya moja inatembea na matendo yako, inatutosha. Khudhil afwa waamur bil urfi. Basi tunataka tukuone wewe. Wewe mtu akikugusa tu khalas, kama petroli, moto uliotiwa petroli, kisha unasema mswahafu mzima uko hapa. Sisi hatuna shida ya miswahafu kuwa mnyoyoni, ni jambo zuri sana, lakini sisi tuna haja ya aya ziwe kwenye matendo ya watu, ya Waislamu. Angalia hatari. Yaani wewe unafanya amali njema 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 njema, lakini matendo mabaya, unapofanya tendo baya yufsid, inaharibu. Na kitu kikiharibika hakifai tena kupewa lile jina. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye mfano bora kwetu sisi. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswa. Mimi napenda kuileta ibara kama hii. Ndugu yangu, hakuna mwanadamu aliozaliwa na tabia. Wanyama wamezaliwa na tabia. Hakuna tofauti ya paka wa Amerika na paka wa Kenya, hakuna.
Hapa kwa Kiamerika hawa. Siku moja mfalme alisema, bwana, mi paka wangu tofautiana na paka wote. Kwa vipi? Mi paka wangu ukimwambia kaa atakaa na haondoki, ukimwambia inuka atainuka na hakai, hana tabia ya kipaka. Akamwambia bwana, paka hawezi kuata tabia yake, mnyama tabia yake hawezi kuiata, hata ukamtreni vipi, iko siku lazima atadhihirisha kwamba yeye ni nani, ni mnyama fulani. Mfalme akasema ila wangu. Yule bwana akamwambia, mimi nataka unipe guarantee, siku nitakapomfanya afanye jambo la kipaka usinilaumu, niandikia. Wakaandikiana agreement. Siku hiyo mfalme akawa amealika wafalme wenzake wamekuja kumtembelea siku ya Ijumaa. Na haya, huyo alikuwa ni shekhe wa msikitini, yani alikhutubu Ijumaa akaelezea kwamba wanyama Mungu amewajalia khalas, wana tabia ni hiyo hiyo, hawawezi kubadilika. Mfalme akamuita shekhe, yale maneno bwana shekhe, darasa lako zuri, lakini yale maneno ulisema si kweli. Shekhe akamwambia ni kweli. Akamwambia mimi nina paka kadhaa. Wakakubaliana na shekhe. Siku hiyo Ijumaa ijayo akaalika wafalume wakaja. Shekhe akaenda kwenye chakula akachukua panya akamtia kwenye juba, mfuko wa ndani namna hiyo, kijipanya kijidogo. Mfalme akikaa ule paka ukaa pale. Wamekaa wafalme wamekaa meza, wajua meza ya kifalme wewe mwenyewe utajua kisia mwenyewe, mituzi kila aina, mituzi ya pweza, ya kamba, ya ngisi, ya nini, ghasia ghasia hapo. Watu wameshakaa. Haya jamanini, bismillah. Shekhe akamtoa panya kumweka kwenye meza. Paka ametoka kule, amemwona panya, hataki kujua mfalme, hataki vuruga vuruga, wapelekane mbio, tia tia, wafalume wote tiwa michuzi, wengine bahati mbaya si michuzi, kulikuwa kumetengezwa rojo rojo la mwendo kasi na ukifuta wazidi panya na paka. Paka hataki kujua, amtaka panya. Mfalme, mambo gani wewe shekhe, wewe umevuta bangi wewe? Shekhe akamtolea karatasi, mbele, nilikwambia. Kwa nini niseme binadamu? Ila binadamu ameumbwa empty. Binadamu ameumbwa empty, wewe ndio waweza kumcreate. Kwa sababu ya hii aya Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi kiegezo, yani kitu ambacho kwamba mwafaa kukiiga. Huwezi kuiga kitu ikiwa wewe tayari ushakuwa na programu nyingine. Shati wewe huna program ndo uweze kuiga. Yani sisi ni empty. Sasa tuimuige nani? Tumuige Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu hawezi kutuambia tumuige na tayari ashatu program. Muhuni ule uhuni ameukopi. Na ndio kaona leo vijana wanapigania kwamba bwana sisi tunataka uhuru, lakini uhuru hawezi kutembea ila kama atembeavyo mwimbaji fulani, hawezi kuvaa ila yeye ataka uhuru wa shekhe tu. Bwana mashekhe, msituingilie bwana, tutanyoa tutakavyo bwana, tupeni freedom. Hawezi kunyoa atakavyo yeye. Hivi sasa watu kama nkunyoa kiduku atanyoa kiduku, kama nkunyoa kipara atanyoa yeye, yuenda na ile style iliyoko. Wale wenye umri kama wakubwa zangu mimi, yani ambao kwamba miaka 50 kwenda mbele, wakumbuka zamani kulikuwa kuna zile suruale bilbota, sisi tukiita bilbota, yani yale wale mipana tuisema tangulia naja, maana kila tangulia ile suruale kisha wewe ndio ukenda. Mtoto hivi sasa humpi, na kumetoka hizi suruale za kalamu, penseli, suruale watu wote paka wabane waonekane wanafiga, yani figa ilikuwa likionekana la kike tu, siku hizi mafiga ya kiume yote huonekana. Hebu tukua wewe ile tangulia naja suruale kwanzia huku juu limetoka pana pana namna hii, mpe kijana wa sasa. Au zile Santana zile, ndio ita Santana vile, kuna viatu zikiitwa Santana virefu, soli yake ndefu, maana yake ile ndio nzuri kwa kuvalia bilbota, wale wakumbukao zama hizo. Kisha uweke na afro. Tuko wengi tustiriane tu. Zama hizo si tulikuwa na zama zetu, lakini huwezi wewe kukubali zama hizi kuvalishwa vitu vya zama.
Shati lina kola minene imeshuka au vae viatu vile Travolta, ukitembea mpaka hapa mabuti yale, ala haula. Sasa yeye yule mtoto kwa mentali yake, akili yake akwambia, bwana mashehe msituingilie, tupeni uhuru. Lakini kweli yeye yuko huru, na yeye hawezi kuvaa ila avae kama alivyovaa fulani, hawezi hata kutembea. Saa ingine hata jina ukimwita akwambia, bwana siku hizi hujui, siku hizi mimi naitwa Ronaldo, siku hizi mimi naitwa Messi, sijui siku hizi mimi naitwa nani. Huyo ataka uhuru. Mwenyezi Mungu akatwambia, la, nyinyi msipoigiza hapa kwa Mtume swalla sallam, lazima utaigiza kwingine, lazima. Na ndio leo utaona avae kanzu apenda avae kama avaavyo fulani, avao kilemba, avao kofia, atataka kuvaa aeke kofia kama avao fulani. Kila hakuna atundao tu kofia kaiweka basi namna hii ni hatwende. Shati mwingine atakunja utongeke huku, mwingine akikunja kijikofia kiwe kiduchu namna hii ni kikofia, manake umekiona saizi, manake wataka kukimu hey, kofia ilivyokuwa kubwa yote ameikunja kunja imefikia namna hii ndo raha yake. Amemwona mtu amevaa namna hii akaona ukivaa kofia namna hii wapendeza kweli kweli, naye akavaa. Mwingine ataka kofia mwenyewe awe kama mlima sijui gani mtongore namna hii nini? Mwenyezi Mungu alituambia uswa, lazima ukopi. Wewe ni empty. Sasa angalia ni mahala gani utafanya copy paste. Sasa tusipokopi panapostahiki, utakopi pasipostahiki. Na leo we angalia hii mitindo mingi ifanyika nao ni kwenye TV. Mitindo mingi ifanyika nao hivi sasa ni kwenye TV. Umeona haswa wake zetu basi wakiona mapazia curtain box zile nzuri, nyi waruhusuni tuangalie zipindi, watawapindua. Watawapindua. Kwa hiyo Uislamu umetutaka tumkopi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu ima wewe uwe ni Muislamu kisawasawa au uwe mnafiki. Kivipi? Unafiki ni aina mbili. Kuna unafiki wa itikadi. Hunu ni ule uliosoma na Qur'ani, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu. Hunu yani huku itikadi nyingine na huku itikadi hii hatari. Ikiitikadi kwamba ukikaa na Waislamu wewe Muislamu, ukikaa na wasio Waislamu sitowadanganya tu wale bwana, sisi tuko pamoja na nyinyi bwana. Hii ni hatari, huyu hamo ndani ya Uislamu. Kuna unafiki mwingine wengi tunao, si wa itikadi, si wa itikadi. Itikadi kila mmoja aitakidi kwamba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lakini unafiki unakuja wapi? Katika kutabikiana maneno yetu na vitendo vyetu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, isha hapa ni saa ngapi? Wenyewe hawako kamwe, twendeni sisi leo msikiti tunao sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, almu'minu man aminahu nnas au man amanahu nnas, mumin ni yule watu wanaaminika. Mtu akikuona wewe khalas anaona amani sio akikuona wewe anafanya nini? Subhanallah, shakuja sijui kuna nini leo, bismillah, la ilaha illa Allah, a'udhu billahi minash shaitani rajim, asoma aya zote. Hao si muuminu. Almu'minu man aminahu nnas au man amana, yani watu wanakuamini au watu wanapata imani kwa kuja kwako wewe. Inshallah mambo yatakuwa mazuri, fulani kaja, usijali, mambo yatatengea hivi sasa. Huyo amekuja, au ndo atavuruga kabisa. La ilaha illallah, huyo mvurugaji huyo. Akaulizwa walmuslim, akasema walmuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, na muislamu ni yule Waislamu wenzake wamesalimika, ulimi hautukani mtu, mkono haumpokonyi mtu, haumpigi mtu. Sasa unaposema mimi ni Muislamu, lakini vitendo vyako vikawa venda opposite result, hunu waitwa ni unafiki wa amali, yani maneno ni mengine na vitendo ni vingine. Uislamu au imani yatakiwa wewe usimdhulumu mtu, usimnyanyase mtu, usimpokonye mtu. Wewe ndo mpokonyaji mkubwa, wewe ndo mnyanyasaji mkubwa, wewe ndo mchukuaji mkubwa, wewe ndo mnyakuzi mkubwa. Tena kuna na wengine mahodari, tutawafanyia, tutawapa, tutawajengea, tutawatengezea, tutawafungulia, na zilokuwa wazi ukazifunga, walonazo ukazitukua. Haikubali, hunu ni unafiki hunu, kwa sababu matendo, Uislamu wahitaji vitendo, hauhitaji maneno. Ndugu zangu, kuna kitu kinaitwa peace of mind, saada. Asaada, haqiqatu saada. Saada ni nini? Furaha ya maisha. Furaha ya maisha haswa ni ipi? Ni insijam harakatul mar'i fil haya ma'a ma ya'taqid, ni kupea. Kupea ni kufanana movement zako wewe na kile unachoitakidi. Kwa mfano, wewe waitakidi ni mchezaji, lakini huchezi boli, bado hujaishi maisha, huwezi kuyaonea raha yale maisha. Wewe wahisi yani waitakidi ni mwanasiasa, lakini hujapewa nafasi kuingia kwenye nini, kuishi maisha yalokuwa na furaha. Ni ile movement yako itwabikiane na kile unachoitakidi wewe ni wewe. Wewe shekhe, waona kwamba huoni raha mpaka upate nafasi ya kufundisha. Ikiwa yani itikadi yako mimi sitoweza kuwa ni shekhe ila ikiwa nafundisha, mpaka ukipata nafasi ya kufundisha ndo roho yako itakuwa vipi? Safi. Wewe nikupe mfano wa kinyume. Saa ingine mtu hukuudhi ukasema mimi leo sitolala mpaka nimpate nitoe dukuduku. Itikadi yako wewe kwamba raha leo huipati, haitokuja mpaka umpate umtukane umchambe ndo usikie raha. Na ndio ukaona wale wasiokuwa na imani waingia kwenye mitandao wakachambana kweli kweli, kisha kwambia sasa na mimi nitalala raha mustarehe. Kwa nini? Kwa sababu itikadi yake imekwenda sambamba na yale matendo ambayo kwamba yeye ayataka ameyapata vile vile. Sasa vipi wewe ni muumini, waitakidi kuwa ni muumini, watakiwa uwe na vitendo vizuri, uwe na kauli nzuri, uwe na muamala mzuri, lakini haufanani, huwezi kuishi maisha mazuri. Sijui mmenifahamu hapa. Hii nukta ni very important, hii ni nukta muhimu sana. Mimi na wewe twaitakidi kwamba ni waumini, kweli si kweli? Huko hapa ambao haitakidi si muumini eh? Hakuna. Lakini kuitakidi ni muumini maana yake ni nini? Kwamba mimi simtukani mtu wala simjibu anayenitukana, simsengenyi mtu wala simjibu. Baada ya kuelewa kwamba hakuna Ukweli wa kuishi kwa raha. Hakuna kuishi kwa raha kwa mtu yoyote ila iwe kile anachoitakidi ndicho anachokipatia nafasi kukifanya. Wewe itakidi ni dereva mzuri, hutoona raha mpaka upate nafasi ya kufanya nini? Kuendesha gari. Wewe itakidi ni kiongozi mzuri, hutoishi kwa raha mpaka upate nafasi ya kufanya nini? Kuongoza. Wewe waitakidi ni baba mzuri, hutofurahi mpaka upate watoto. Wewe itakidi ni mume mzuri, hutofurahi mpaka upate mke. Sasa na katika dini ni hivyo hivyo. Si wewe itakidi ni muumini? Mbona wasema urongo? Ndugu zangu, yoyote anayejitakidi itikadi ya uhakika kwamba yeye ana skills, kwamba yeye ana kipaji maalumu, hata kama kipaji cha kijinga, hawezi kuona maisha yake ni ya raha mpaka apate kile anachoitakidi. Na ndio leo ukaona kuna watu wako tayari kutoa roho kwa sababu wao wanaona itikadi yao inawaambia hapa hafai kuwa kiongozi ila ni mimi, hafai hapa kuwa sijui mgombea ila ni mimi. Hata kwenye dini utakuta, kwani hakuna misikiti watu wanaipigania? Kwani lengo la misikiti ni kufanya nini? Watu wapate kufanya nini? Wewe utakuwa imamu, bismillah, swalisha. Lakini kwa sababu itikadi msikiti kama uno haiwezekani kuswalisha ila iwe ni mimi. Kule kwetu msikiti wangu kuna kijana mmoja haoni raha kama hakuja kuadhini, haoni raha. Ye itikadi yake kama, yani itikadi yake ni mwadhini bora, na ile adhani huiponda ponda, lakini miskini kwa kujitolea. Kuna watu wanaambia ustadhi, huyu hayajui kuadhini. Ya akhi, hii adhani si swala, huyu uswalisha. Muhimu wewe usikie tu Allahu akbar, Allahu akbar, utajua kwamba huko sasa kufanya nini. Nataka lakini uadhini kwa ikhlasi, apenda ile jambo. Yani asipoadhini, yani lau saa ingine kuna bwana mmoja wamwambia mwate huyu, utamwona machozi miskini ya yuatoka mbali, hana limletao ila ni adhini bure, hata kichochote. Kwa sababu gani? Itikadi yake amejenga kwamba yeye ni mwadhini bora, bila ya, na yeye bila kuadhini aona hajafanya lolote. Sasa mimi na wewe, haya yote ninayoelezea, chukua katika kila nyanja, makocha, maplayer, naona yule goalkeeper, naona hakuna goli bora kama mimi. Wewe angalia, nikupe somo kwa wachezaji mipira. Ule mchezaji mpira ashasaini contract, acheze asicheze analipwa, si ndio? Acheze asicheze lakini akiambiwa toka tu substitute, sio hakuchezeshwa, amechezeshwa toka, hamuoni wana hasira, sababu yeye anaona anastahiki. Ya akhi, wewe ndio mbio, utakuja kuvunjwa miguu hapo, sio ike mingi kwa mimi na wanilipe tu mketizie bukhair wa 50 fi qarari makini, takiani kwenda mbio kutia maradhi ya pumu. Lakini kinachosababisha nini? Itikadi ya kuwa anastahiki kucheza kwenye first 11 ni nani? Mimi. Na ukifungwa kosa la, lakini wewe hukuingizwa, kuna mtu atakulaumu, bosi mmeharibu bwana bosi, na mshahara ni ule ule, sikuwacheza wanaongezwa, mshahara ni ule ule, lakini ile amejenga itikadi. Sasa naja mnipatakapo mimi na wewe ni muumini, na hukubali lau ukiambiwa wewe si muumini, bosi unanikosea heshima bwana, mimi muumini, wallahi mimi muumini. Je, haraka ya itikadi yako yatabikiana na itikadi yako? Kile unachoitakidi kuwa ni muumini yatabikiana? Huwezi kuishi kwa starehe, kwa raha, kwa furaha mpaka iwe matendo yako yatabikiana na itikadi unayoitakidi wewe. Hata ule mbaya, ule mwizi, yeye anaitakidi hakuna mwizi hodari kama nani? Kama yeye. Ndo akaona hafurahi mpaka aibe. Wewe chukua mwizi yule ambaye kwamba yeye ana itikadi hiyo, mpe siku hiyo, mpe 100,000, haionei tamu ya raha ni ile mkono wa paka ule, ukishuka ameshakutukulia, ndo raha yake, hauna raha.
Na lao kamwambia mrudishie, nitakupa hii, wewe mpe hiyo. Manake tamu kwake yeye ni kile ambacho ameitakidi ni kwamba mpaka aibe. Sasa suala ambalo nataka na naona hapa nitakoma, pengine kutakuwa na masala. Je, mimi na wewe hii imani tunaodai yatabikiana na matendo yetu? Yatabikiana na vitendo vyetu? Va kutomdharau mtu, va kutomjaji mtu, va kutomdhania mtu, va kutogombana na mtu, va kutomchukulia mtu kitu chake, va kutomvunjia mwenzako heshima, va kutomsengenya mwenzako. Yatabikiana. Ukitaka kuishi kwa raha, hakikisha kile unachoitakidi ndicho unachokifanya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambiaje? Falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Semaje aya yasemaje? Ha? Nani atanisaidia? Falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Ha? Mnataka nyuma, kwenda mbele rahisi, kurudi nyuma kama ngisi ndo kazi. Semaje aya? Falanuhiyannahu min dhakarin au untha wa huwa mu'min. Unaona? Jazakallahu khair. Man amila salihan, niko pale pale. Shati ile itikadi yako ya kwamba wewe ni mumin, mumin na yatakiwa afanye matendo. Matendo gani mumin atakiwa afanye? Matendo mazuri. Mungu ndo asema man amila salihan, yoyote atakayekufanya matendo yanayosilihi. Na kuna tofauti sasa kutenda mema na kutenda yanayosilihi. Mathalan, nikupe mfano tofauti ya kutenda mema na kutenda yanayosilihi. Kumpa mtu chakula ni mema si mema? Ni mema si mema? Lakini waweza kufanya iwe haikusilihi. Mungu hataki hapa, hataki ufanye mema, ataka ufanye linalosilihi. Sasa wewe umekwenda hoteli, umeona watu wameagizia chakula, lete biriani ya kuku, wewe ukaenda waongezee na mishkaki. Ni mema si mema? Ni mema si mema? Lakini haisilihi. Katafuta wengine ambao hawajapata chakula kabisa, uwape. Ile ndio inausilihi. Ununue kiwanja hapo nje hapo, kiwanja kikubwa, useme na mimi nataka kujenga msikiti. Ni mema si mema? Lakini wasilihi kujengwa msikiti na hapa kuna msikiti. Sasa Mungu anasema man amila salihan, yoyote atakayekufanya zuri linalosilihi. Manake hili ndio lilikuwa latakiwa hapa nilifanya. Min dhakarin au untha, sawa we ni mwanamume, sawa we ni mwanamke, lakini wakati anapofanya wa huwa mumin, itikadi yake anaitakidi kwamba mimi natakiwa nifanye hili zuri, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha yaliyokuwa mazuri. Na katika Qur'ani kuna tofauti ukisikia nuhiyannahu na kinyume kule akatwambia waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan, hakusema falanuhiyannahu hayatan, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'isha. Mungu hakusema tutampa maisha mabaya. Maisha ni kitu ambacho huwa ni sababu ya wewe kuishi, na sababu ya kuishi wewe ni nini hapa? Maanake utapewa kula mbaya, kula na ikiwa wewe hakuna kitu mwanadamu akipenda kama kula kizuri, usisikie. Hakuna kitu mwanadamu akipenda kama kula kizuri. Mungu amejalia wale wasomsikiliza, adhabu kubwa ya kwanza watakao kupewa chakula kibovu. Yaani mwanadamu hakubaliani na chakula kibovu. Wewe ukitaka kumuudhi mtu mpelekee, wewe mwambie tu jirani yako, jirani, na wali umeharibika nikuletee. Hebu mjaribu tu, mwambie jirani, kuna wali umeharibika wa jana nikuletee. Amenifanya mimi punda.
Atakulani maisha yako. Kwa sababu gani? Mwanadamu hakubali kupewa chakula kibovu. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia wewe itikadi yako ujue takiwa ufanye kila linalosilihi. Kwa hiyo ni mimi na wewe, ndugu yangu, una ndugu, angalia matendo yako juu ya ndugu zako. Una angalia matendo yako juu ya wazazi. Una mke, angalia matendo yako juu ya mke. Una wake, angalia matendo yako juu ya wake. Una watoto, angalia matendo yako juu ya watoto. Bila hivyo huwezi kupata peaceful, raha, saada, ila itakapokuwa itikadi yako ienda na haraka ya matendo yako. Ile ile haraka unayoitakidi wewe ndio unayopata kuyafanyia kazi. Inshallah kama Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Namaliza kutoa shukurani kwa watu wa msikiti, Mwenyezi Mungu awabarikie inshallah, na tumefurahi kutupa nafasi kama hini. Inshallah na siku nyingine tena tukipata nafasi, na nyinyi mliokuja, Mwenyezi Mungu ajalie kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye wakidhia haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu atengezee mambo yao, wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao, wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasiokuwa na waume majumbani Mungu atawapa waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezogombana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wasiokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitali Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Aqimis salat.